Na hapa napenda nichukue fursa hii kutoa wito kwa wananchi wabadilike na wasiwe na wasiwasi, wasiwe na hofu ya mabadiliko. Mabadiliko kwa maisha ya binadamu ni lazima. Leo tunapozungumza kujenga nyumba mpya pale Michenzani, kuna hofu inaingia. Tunapotaka kujenga nyumba mpya Kikwajuni, kuna hofu zinaingia. Tukitaka kujenga nyumba mpya Kilimani, kuna hofu zinaingia. Lakini nataka niwaambie wasiwe na hofu, hadhulumiwi mtu. Kila mtu mwenye kumiliki nyumba atapewa nyumba mpya. Wasiwasi wake nini? Kwa nini tuendelee kuishi katika nyumba ambazo sasa hivi zina umri zaidi ya miaka 60? Hazina tija hata kidogo. Nyumba ni mbovu, hazitengenezeki. Kwa hivyo wawe kama Umoja wa Walemavu, wawe kama UMAWA, wamekubali kwenda na mabadiliko, na kama tunavyoona leo Umoja wa Walemavu wamekubaliana vizuri na ZSSF hapa, watafaidika na mradi huu. Na kwa maana hiyo, na sisi kama serikali sasa hivi mandhari imeanza kubadilika. Nje kuna barabara ya lami nzuri, lakini ukiona majengo haya mazuri, tunataka Zanzibar nzima iwe namna hii.